Name is Mr. Wilson Arap Sigei, Sub-County Police Commander, Naivasha Sub-County. It's unfortunate. There is an accident which occurred in this area of Karai. En route, there was a bus coming from Western en route to Nairobi, and unfortunately he was overtaken and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, we have been able to have fatalities which are yet to be confirmed, and a number of injuries. Right now, we have been able to clear the road, and traffic movement is going on quite, quite, quite well. Thank you. Really, it's a black spot right now, as we have been observing. It is a straight line, a straight stretch of the road, which we are right now observing that this stretch of the road, motor vehicles are overspeeding, and the big challenge right now, at that time, there was a more traffic flow en route to Nairobi. But right now, more vehicles are going on the opposite direction towards Nakuru. Thank you. I think right now, most people will be reporting back to work. The other part of it, children are going back to school. There will be heavy traffic on the road. I am advising a motorist to plan their travel on time so that they are not moving on an hurry. So for them to be safe from where they are starting and where they are ending to. Thank you. Thank you, sir. Yes.
Kwa majina ni Duncan Kirui Magas kutoka Wamono. Tumetravel asubuhi, tumetoka Wamono imekuwa kitu saa 8. So tumekuja, but wakati tumefika Nakuru, driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu, kwa sababu wakati amefika Lwakhakha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwakhakha kama amegeuka anarudi Nairobi tena, na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. So nikafika mahali nikaita conductor nikamwambia, "You need to talk with your driver kwa sababu it is like ako dizzy, hebu mkeep company kama tunaweza endelea." So tumekuja kafika, before tufike Naivasha akaenda tena akakuwa dizzy. So nikaambia conductor, "Ongea na driver, so uko na abiria unaoshukisha hapa Naivasha, tukifika hapo ashuke at least kama anaweza nawa uso and then tuendelee." So hapo ameshuka, hata tumefika hapo Naivasha, my young brother ameshukia hapo na tukarudi si tukaendelea na safari. So wakati alishuka chini kurudi tena kwa gari, hiyo gari sasa ameitoa hapo ikiwa kwa mwendo wa kasi sana. Hiyo gari imekuwa inakimbia, tuseme imekuwa speed kama ya 80. So wakati tumefika kwa hii mafuta, tumepata kuna Premio imetokea hapo, ikaingia tu kwa barabara na ikaslow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa, ndio tukapatana na Nissan head on collision. So that's what happened. So kitu ya kwanza sisi Kenya tunaomba kwa kampuni ya Green Line, kama gari lazima ikuwe na return, at least wakuwe two drivers, not one driver. Unaona, na hiyo ndio kitu I think hiyo ndio imekuwa the big thing imefanya hii accident ikaoccur, kwa sababu ukiangalia kama driver mwenyewe amekuwa akiongea na conductor, is like one week hajalala, ni kufika return, kufika return. Like sisi ilikuwa travel juzi tukakosa gari, so hata ilikuwa tutoke yesterday asubuhi, Sunday asubuhi. So hiyo gari imefika huko kitu saa 8, unaona. So which means inamaanisha amekimbia the whole night with the other day, amekimbia yote night and day, unaona. So amefika huko tena, ndio hiyo ni return immediately, hata hajakaa, kwa sababu amefika Lwakhakha kama amegeuka akakuja akatupick sisi pale Cheptais kama tumekuja. So amefika mahali, wakati imefika 7 akaanza kuwa dizzy. So inafika mahali gari ikaslow kabisa, ikakuja gari inaenda hata na speed ya kama 20. So mimi nilikuwa nimekaa next tu hapa na conductor. Hey, mimi nikashindwa what's going on.
Kuangalia nikaona ako dizzy. So gari imeslow. Anafika mahali gari hata inataka kutoka kwa barabara. So mi nikaita conductor, nikaongea naye, nikaambia it is like kuna problem. Hebu ongea na driver, kama anaona hawezi endelea, it is better tusitishe nini safari, ama you call for another driver ndio tuendelee. So akaongea na driver, driver akaambia no, I'm okay. And then alikuwa anakula muguka, unaona, and then it was like alikuwa drunk, unaona. So ni kama hiyo steam ilikuwa imefanya ni kama alikuwa drunk. So ni mtu angeambiwa, kwa sababu I remember kuna bumps yenye aligonga, wale abiria walikuwa nyuma wakacomplain kwa conductor. Conductor akakuja akamwambia, but hakusikia, akakuwa against. So tumekuja tu hivyo, gari imekuwa in high speed, overtaking in one way traffic, there's no way, hakuna vile unaweza overtake. Kwanza haswa hiyo wakati kumekuwa na jam nini nini, but unapata tuseme tu imekuwa ni reckless drive and there's no way sisi tunge complain, unaona, kwa sababu ni mtu haungemwambia na asikie. So hizo ndio vitu sisi tulikuwa tunajaribu ku avoid. So sisi tumekuwa tu, but we thank God, but even though I think tume lost one young kid but with severe injuries, unaona. Like mimi mwenyewe sahii I'm not okay actually, mi siko sawa sahii, nasikia naumwa na kichwa, this side of my leg haiko sawa. Yeah, so sisi tunaomba tu kwa kampuni ya Greenline, kwa sababu ni gari sisi tunatumia mostly, gari ikuwe na two drivers itakuwa sawa, unaona. Lakini wakisema tu mtu mmoja, tutaendelea kupoteza maisha ya watu. Yeah. Okay, thank you.
Godwin, tulikuwa tumetokea Uganda, lakini gari tulipandia Lwakhakha. Sasa dereva kuja alikuwa anakuja akikimbisha gari na spidi, na tunajaribu kumwambia punguza spidi juu tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia. Yaani tangu tuanze safari tulikuja tu hivyo hivyo tu venye anakuja tu anatupeleka na spidi, anapunguza, akifika mahali anajisahau, anakuja tu hivyo tu bado. Sasa kufika hapa hivi Naivasha, wakagongana na mwingine, wakajaribu hapo hivyo kupiga makelele, lakini gari ilikuwa imeshaanguka chini. Watu wameumia, tumepata mainjury, wengine pia wamekufa. Na sisi tumekuja hapa hiyo siku tu madaktari watushughulikie.
Mlikuwa na gari ya aina gani?
Green Line.
Mlikuwa mmetoka wapi mkielekea wapi?
Tulikuwa tumetoka Lwakhakha tunaelekea Nairobi.
Tupe majina.
Majina ni Godwin.
Collins Godwin.
Godwin.
Na hii ingine?
Masaba.
Gongana na basi.
Tuambie majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Kelan Harunda. Tulikuwa kwa basi, tulikuwa tunatokea Chwele, tukielekea Nairobi. Kuna gari ilikuwa inatoka kwa mafuta fulani pale, tulikuwa tumepita Naivasha, ilikuwa inatokea pale kwa mafuta inaingia kwa njia, ilikuwa personal car. Sasa wakati ilikuwa inaingia ikaingia side yetu. Na sasa sijui sasa kulikuwa aje wa Nissan wakakutana na basi yetu. Hapo sijaelewa venye kulikuwa kwa sababu mi nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Sasa Nissan watu wote wamekufa. Sisi tunashukuru Mungu tumepata majeraha. Mtoto mmoja tu kwa basi ndio amefariki. Mimi nimepata majeraha, nimeumia kifua kidogo, nimeumia magoti, but glasi zimenikata kidogo kidogo. Hiyo tu ndio information niko nayo kwa saa hii. Lakini nashukuru Mungu kwa uhai, kwa kuniokoa.
Abigail Kotia. Nilikuwa ni Abigail Kotia kwa majina. Nilikuwa nimetokea Kamukuywa nikikuja Nairobi. Sasa tumefika tu hapa Naivasha. Yes, gari ilikuwa inaenda vibaya, but vile tumefika hapa Naivasha kulikuwa na kondakta wawili. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona, yani tukagongana na Nissan. Hivyo tu ndo imekuwa.
Nissan ilikuwa inatoka.
Ilikuwa inatoka huku ikienda huku.
Kwa majina ni Fauzia Nekesa. Mi chenye niliona nikiwa kwa gari, nilikuwa nimekaa.
Na ikawa kuna gari ilikuwa inatokea kwa mafuta, alafu Nissan inatokea huko. Na basi mwenye alikuwa anaendesha, kuna vile walikuwa wanaongea wanapiga story. Mama mmoja akaongea, mwache kupiga story kama una drive. Sasa kwa hiyo vile tunasikia si tumekaa, na nikaona gari ikaanza kuzunguka kwa barabara. Sasa si ni kupiga nduru na ikapiringika. Tulikuwa kwa basi. Hata mi mwenyewe nikaanguka, hata mi nilikuwa wanapitia kwangu ndio watu watoke nje. Sasa iliangukia mkono yenye mi nilikuwa nimekalia.
So unaweza sema ni nini imesababisha ajali?
Sasa hatujaelewa hapo, kwa sababu tumeona Nissan na basi ndio zimegongana.
Hii ni watu 11. Kwa hivyo iligonga pande ile. Elekea wote. Imagine ijakosi jam, kwa sababu ilianguka pande ile.
Wale watu
So unatuashua miguu yetu
Cross. Kanyita huko. Ah, sawa.
Acha niko sawa tu ndapiga.
Kuna hiyo page nyingine. Huyu jamaa mwenye alikuwa ameiba.
Mwionerwo hau.
Ndoka na team rescue hĩndĩ ĩyo wanyona.
Ngari hau moheire kĩnyamũ kĩu no gĩgũtarũka.
Kĩrĩkũ kĩrĩa?
Eh, harĩa budi hau moheire harĩa thĩinĩ. Nini aliacha hapa?
Ili harĩa he ngari.
Kuna weka side ya light kidogo.
Cheki oil.
Ndio. O wĩra ũrĩa ita wĩra.
Twende nao, twende nao. Wakaribia, nataka hiyo shot, wakaribia.
Weka huko juu boss.
Stabilize shot.
Ime mtu kidogo.
Mm.
Mugithi.
Eh. Anaitisha, mimi najua walikuja nikamwambia bila vita mwezi toa mwili.
Mm.
Sasa wakaenda kwa chief, chief anaambia 5,000.
Alikufa kwa nini?
Si maji.
Ni wale walizama.
Ili wale wa maji, si nikwambia ni wa vijana wa Kihoto.
Wale wa maji. Na wote nimesikia venye walichoka nini, nikaambia ambulance wewe rudi.
Mm.
Unaweza chomwa. Sasa basi amekuja na ukali ati ambulance iko, nimemuuliza maswali mbili. This is government institution and